Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Sakata la Shomari Kimbau ambaye ni promota wa promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Golden Boy, baada ya kuwa na sitomfahamu ya kuwepo kwa pambano la Hassan Mwakinyo, tulivyosikia taarifa kutoka kwa kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, walisitisha hilo zoezi. Hatimaye tukashuhudia siku ya jana kikao kizito kikifanyika kati ya Baraza la Michezo nchini Tanzania BMT, wadhamini wa pambano hilo Azam Media, promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, pamoja na promoter Shomari Kimbau kupitia promotion yake ya Golden Boy, ili sasa waweze kuweka sawa kuona ni jinsi gani jambo linaenda vizuri. Kwa hiyo kikao kimemalizika kwa maadhimio ya kwamba promoter ahakikishe yale mapungufu yote ambayo yalikuwa yametajwa kwenye ripoti ya awali iliyopelekea pambano hili kuto kuwepo yaweze kukamilika haraka iwezekanavyo ili mchakato uweze kuendelea. Kwa hiyo mambo yameshakaa vizuri, kila kitu kiko sawa, na tukawa tumemshuhudia promoter wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Shomari Kimbau kutoka Golden Boy akithibitisha kwamba pambano lipo na tutashuhudia Mtata Mtatuzi Part 2. Baada ya yote kuendelea na kufanyika, promota wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Shomari Kimbau alijitokeza akaomba radhi mashabiki na wadau wa mchezo wa masumbwi kwa usumbufu wote ambao waliweza kujitokeza wakati wakielekea kwenye hili pambano, na kuthibitisha kwamba pambano lipo, kila kitu kimekaa sawa. Tusubiri kuona zoezi la kupima uzito siku ya leo kabla ya kesho kwenda kushuhudia Mtata Mtatuzi Part 2. Yes, Part 1 ilifanyika Januari 27 pale visiwani Zanzibar baada ya Hassan Mwakinyo kupigana na Elvis Ahog, pambano ambalo limempa ubingwa wa WBO Africa Hassan Mwakinyo baada ya kumchapa Mghana yule, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Peak Time Media wakati ule. Na sasa kwenye Mtata Mtatuzi Part 2 Hassan Mwakinyo amepata nafasi ya kutetea taji lake dhidi ya bondia Patrick Allotey, naye anatoka taifa la Ghana. Kwa hiyo mambo yako vizuri, tusubiri kuona Hassan Mwakinyo ataweza kutetea taji lake ambalo amelipata mwaka huu au mambo yatakuwaje. Lakini pia tutakuandalia uchambuzi yakinifu kuelekea kwenye hili pambano, tuweze kufahamu njia na mbinu mbalimbali ambazo anaweza akatumia Hassan Mwakinyo ili kupata matokeo ya ushindi, lakini pia hali ya mchezo itakuwaje kuelekea kwenye hili pambano ili tuweze kufahamu sasa ni nani ni nani anaweza kutoka na matokeo mazuri kwa rekodi za mabondia wote wawili. Naye tutakusogezea hapa ili uweze kupata ladha ya mchezo na kuona kwamba matokeo yatakuwaje. Hii ni Mbunji Media, karibu share, like na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe, lakini ufahamu kwamba pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Patrick Allotey kutoka nchini Ghana lipo. Shomari Kimbau promoter amethibitisha hili. Bye.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.